Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katika maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano katika mkoa wa Songwe yameadhimishwa na shughuli mbalimbali ikiwemo jogging ya pamoja katika mji wa Tunduma ambapo viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wameshiriki.
Songwe, lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wote wa serikali na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Ndugu zangu wana Songwe, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Solomoni Kitunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Ndugu katibu tawala, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema, lakini pia ikampendeza kutukutanisha wote hapa katika uwanja huu. Lakini pili ni kushukuru sana na kupongeza sana wewe na timu yako ya mkoa mkiongozwa na mkuu wetu wa mkoa kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya maadhimisho ya kukumbuka kuunganishwa kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi leo tunatimiza miaka 59. Hongera sana ndugu katibu tawala kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa. Lakini tatu, ni wapongeze wote tulioshiriki jogging kuanzia pale Tunduma mjini. Haikuwa kazi ndogo. Kama huna mazoezi ya kutosha, mimi najua wapo wengine ambao tuliwaacha njiani. Wote waliofika hapa mmeonyesha ni jinsi gani mmejipanga kisawasawa, hususan kwenye eneo la afya, na mnaonyesha dhahiri kwamba mko tayari kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mchaka mchaka wa kusukuma gurudumu la maendeleo, hususan kwenye mkoa wetu wa Songwe.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndugu zangu, tumeanza na jogging asubuhi. Niwapongeze sana wana Tunduma, mko vizuri. Tunduma oye! Kuna watu mmeona hapa wanaitwa Tunduma jogging, sio? Wanaitwa Tunduma jogging, ni hatari na nusu. Ukienda nao hao unaweza ukapata changamoto kubwa sana, lakini tumejitahidi na sisi tuko sambamba. Na sisi tunaitwa Songwe jogging, na sisi tumo, hatukumi tu, lakini tumo kidogo kidogo. Kwa hiyo nawapongeza wote walioshiriki jogging, kwa kweli imekuwa ni nzuri sana. Tunapongeza maandalizi, tunapongeza uratibu wote ambao umefanyika hapa. Tunafanya mazoezi katika siku hii ya kuadhimisha miaka 59 ya muungano wetu kwa ajili ya kujenga miili yetu, kuwa na afya njema, hatimaye tuweze kufanya kazi kwa bidii, kujenga nchi yetu, kusimamia muungano wetu, kushiriki katika shughuli za uzalishaji na mambo mengine kadha wa kadha. Ukiwa na afya njema ndio unaweza kufanya kazi, na Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Asiyefanya kazi. Sasa huwezi kufanya kazi kama hauna afya njema, na afya inajengwa kwa vitu vingi, mojawapo ni kufanya mazoezi ya viungo, kuhakikisha kwamba unajikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Pamoja na mambo mengine, mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Francis Michael ameweka jiwe la msingi katika shule ya msingi Msongwa iliyopo halmashauri ya mji wa Tunduma.
Mkuu wa mkoa, kwanza nianze kwa kukushukuru kwa zoezi uliloliendesha leo katika kuadhimisha miaka 59 za jogging, lakini na hatimaye kufanya uzinduzi wa shule ya msingi Msongwa kwa madarasa haya yaliyojengwa kwa niaba ya madarasa mengi ambayo yamejengwa mkoani kwako. Kabla hujaenda kwenye ratiba nyingine, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha uweze kuwasalimia wananchi waliojitokeza kwenye eneo hili ili baada ya hapo tuelekee kwenye shughuli inayofuata.
Nashukuru sana ndugu zangu, mimi ni mgeni, Na nategemea kupata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu ili kusudi tuweze kutimiza matakwa ya maendeleo ya mkoa wetu na matakwa ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Tumezindua mradi huu wa shule. Kuna miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha ili kusudi kuweza kuitekeleza kwenye nchi nzima. Miradi hii tunaizindua, lakini pia tunatakiwa tuilinde, tuitunze ili kusudi iweze kuwa endelevu. Tukifungua leo, tumezindua mashule hii madarasa, alafu kesho unakuja unakuta vioo vimevunjika, milango imevunjika, imefanya tunakuwa pia hatuzitendei haki fedha za walipa kodi. Na kama ninavyosema kila siku, hii shule, majengo haya ni mali ya umma na kila Mtanzania ni mlinzi wa majengo haya. Kimsingi leo tunaadhimisha siku ya Muungano na kimkoa tunaadhimisha hapa, na kimsingi tunataka kuzindua miradi na mkoa umepanga pia kuna michezo, na sasa hivi tunakwenda viwanjani huko kuna mashindano ya michezo, na nyinyi wote pia mnaalikwa kwa sababu ni sherehe ya mkoa, mkoa wote tunakutana hapa. Otherwise, karibuni sana ofisini kwangu. Mimi ni Mtanzania wa kawaida, sina makuu, mimi mwenzenu sina makuu, na hili nalisema kila siku. Kwa machache hayo nasema asanteni sana, karibuni sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.